Na mtu asiniambie natembea umeongea mambo ya Ford Kenya sana. Mimi nitaongea mpaka siku chama ya Ford Kenya itakufa na tuzike. Maana matatizo yetu dunia hii pande hii ya kwetu ni mambo ya Ford Kenya. Hakuna sababu ingine. Hata kulikuwa na jamaa hapa anaitwa Chris Wamalwa. Alikuwa mjumbe wa Kiminini, si ndio? Akasimama kiti ya gavana akaanguka. Ama namna gani? Tukafikiri kwamba sasa huyu mwenzake atamtetea akuwe waziri. Alimtetea? Anatetea mama kwa sababu mama akimwambia ruka, mama anaruka, kaa na kaa, mama afanya nini, nenda sina mama anaenda. Anajua akiambia Chris atakataa, ama namna gani? Oria baba basi na unaogopa wenzako kwa nini? Weka watu kama hao ambao watakusaidia ama namna gani? Hiyo ndio siasa sisi tunataka. Sio siasa ya kufinya watu. Unatumia watoto wengine na wapatie shilingi 500 kwenda kupiga watu kwa matanga. Sisi ukikuja kuleta hiyo ujinga hapa Trans Nzoia, utakuja tutakusikiliza, lakini ukileta upuzi ipito la kusinya sana. Na mazinani hii dunia watu wetu, mtu mbukuzu anaitwa Omana Meme aliambia mzungu kwa macho kwamba wawile wenywe. Si ndio? Kwanza leo wangiozo oraka kumumuta. Rudi kwenyu. Alimwambia hivyo. Alafu wengine wakuja Masinde Muliro, Wamalwa kijana, nani? Tough guys. Sasa hizi wale watu ambao walikataza Moi kwamba wewe usikubali hata multipartyism, mawakili wa Moi ati waongozi wa Ford Kenya sasa hivi. Wanatupeleka mahali ambalo kijana alitaka twende kweli? Hawawezi. Ona bantu betwe mahali tumefikia sasa ni kushirikiana na tupendane na Wakenya wengine wale ambao pia wameumia, maana ni wengi, sio sisi peke yetu. Hii mnafikiri wakati mnatoa ushuru na hakuna barabara iko pesa yenu imeenda wapi? Hamjui mahali imeenda? Imeenda na Wetangula. Atuambie mahali iko, si ndio? Tazama ndio ako huko na haijafika, imeenda wapi?